Niko hapa kama Secretary General wa Coast Parliamentary Group, na ule wakati ambao ulikuwa ukienda kwa vyombo vya habari unaulizwa kwamba umoja wa viongozi hasa wa kisiasa wa pwani uko wapi, nafikiri tunakubaliana kwamba hiyo yote sasa imekuwa historia. Wabunge wote 46, licha ya kuwa tuko katika vyama mbalimbali na mirengo mbalimbali, bado tunashughulikia masuala ya maendeleo, masuala ya wapwani kwa pamoja, na ndio maana sote tuko hapa kwa sababu hili ni jambo la maendeleo. Ningetaka kugusia tu suala moja hasa kwa watu wetu, wazazi wetu wa pwani. Saa hizi serikali imewekeza sana katika hivi vyuo vya kiufundi kama hapa tulipo, hizi TVET, lakini bado kuna kidogo ulegevu ya wazazi wetu na hata vijana kukubali na kuweza kuunga hivi vyuo mkono. Serikali imewekeza sana. Mtu anayesoma katika TVET kama hii na hata kule kwangu Matuga, ukiangalia ule mfumo ni bure, na tukiendelea mbele kazi za mikono ndio zitakuwa zinalipa zaidi. Kwa hivyo, kwanza ningetaka kutoa hilo ombi, wazazi na wanafunzi, watoto wetu ambao wametoka shule waweze kujiunga na hivi vyuo. Pia nishukuru serikali kwa sababu yako mengi ambayo yamefanyika. Mheshimiwa amezungumzia juu ya hii barabara ya Southern Bypass, ile ikishuka tu inaingia kwangu Matuga, na ninavyofahamu ni kwamba kufikia mwezi ujao itaweza kufunguliwa. Ikishafunguliwa, mimi mchana nala lunch Matuga, jioni nala kwa Mari Mwinyi hapa Changamwe, maanake itakuwa kama dakika 2 tu ishafika kwa shemeji yangu, na najua hilo linafanyika. Swala la hiyo kozi ya medicine, msisitizo ni serikali hakikishe, kwa sababu ufahamu wangu ni kwamba tayari tume ishatengenezwa, serikali ishakubali, ni ile tu mikakati ya bodi na senate kuharakisha, lakini najua kama si mwaka huu basi mapema mwaka ujao tutaweza kuanzisha hizo courses hapa. La kuwa hata tukiwa na hizo courses utakuta wengi wa pwani wanashindwa kuchukua zile nafasi kwa sababu ya matokeo ambayo huwa yanatokea duni. Kwa hivyo bado tuna changamoto kama viongozi, lakini tuna mikakati kabambe ya kuona kwa ujumla watoto wetu wanafanya vizuri ili waweze kujiunga katika hivyo vyuo vikuu. Nimshukuru Mheshimiwa Mwinyi kwa kutupa fursa hii, kutuleta pamoja na hasa kutufundisha. Nafikiri tulioko hapa, yeye ndiye ambaye anafanya awamu yake ya tatu, mimi na chama ni awamu ya pili, wengine ni awamu yao ya kwanza. Kwa hivyo pia tumekuja kujifundisha ni vipi unaweza kubaki na wananchi wakakupenda na kuweke ikiwa unataka kuweka.